Alikiba, kwanza hongera kwa mapokezi mazuri ya ngoma yako.
Asante sana.
Mapokezi naona hata kwa hapa Buza amekuwa mazuri sana. Kwanza unazungumziaje hayo?
Watu unajua wamemisi muziki. Wamemisi muziki wangu, kwa hivyo hata hivyo Buza sijawahi kufika, nilikuwa napita tu nadhani. Ila ni sehemu ambayo ina maendeleo makubwa na watu wana vibe sana. Yeah.
Video umewatolea tayari.
Nishatoa video tayari.
Unawaambiaje?
Wakaangalia video, iko kitofauti. Nimekuja na theme ya movie sasa hivi. Nadhani watafurahishwa nayo wakiangalia.
Okay, Ali, tulitegemea performance labda tuliona zile tease wakati mmetease kuhusiana na Ndombolo. Mtoto wako alikuwa na tease sana kwenye social media. Tungetegemea tungemuona mwanao hapa akifanya performance leo.
Yeah. No. Nisingependa kumhusisha katika mambo yangu haya mpaka atakapochagua kazi yake baadaye, ila unajua kama walivyo watoto wanafanya vitu for fun. So yeah.
Kwa jinsi ambavyo unavyomuona yeye, anapenda muziki ama?
Yeah, anampenda sana muziki. Muziki uko katika damu.
Tumeona mke wa Kusaga amecheza sana wakati una perform bana. Umemgusa sana na wimbo wako.
Eh?
Akiwa pale.
Oh yeah.
Unamwambiaje?
Safi, safi. Unajua pia naye ana damu ya muziki kwa sababu babake pia ni mtu wa muziki sana. Kwa hivyo unajua kabisa hivi vitu vinapendeza zaidi. Hata watu wakiwa family wakiwa wana support. Yeah.
Wakati unatoa Ndombolo wa mashabiki zenu wakawashindanisha sana na watu wengine, kitu ambacho kikapiga kelele.
Yeah.
Kwako ilikuwa inakupa picha gani?
Hiyo ni raha ya mashabiki, raha ya mashabiki, lakini unapokuwa unajua kitu gani unafanya, you don't need mashindano. Wacha watu washindane na kazi yangu.
Sawa, wewe
King, albamu ilikuwa inabidi itoke mwezi wa 6.
Yes.
Yes. Ndombolo ni ngoma ya kwanza kutoka kwenye album.
Yes. No.
Tegemea.
Sio ngoma ya kwanza.
Ulisema off the album.
No, hizi ni nyimbo ambazo nimezintroduce lakini itakuwepo katika album vile vile.
Okay.
Yeah, album inatoka anytime yani kwa sababu kuna, yeah, from now.
Now.
Kuna vitu vimedelay tu kwa dakika za mwisho tu, lakini kwa sababu ya mastering na nini. Lakini soon anytime nasema album imetoka.
Okay, Ali, ulitoa Ndombolo na ukatoa Saluti na umesema back to back sasa hivi. So kwa tutegemee mwezi huu utatoa tena ngoma kwa sababu umesema back to back.
Huu mwezi ngapi?
Saba kesho. Mwezi wa saba unaanza kesho.
Mpaka mwezi wa 7. Mwezi wa 7 naweza kuwapa kitu.
Ndombolo haina gap sana kidogo.
There's no gap, sababu hii nadhani kama mwezi huu nimetoa ngoma mbili, sio? Sio?
Ndio.
That's enough.
Sasa la kumalizia kuhusiana na Nasibu, chochote ameenda kwenye BT, Watanzania wanategemea labda ni moja watu ungepost labda kumsupport.
Sipendi hilo swali, sijapenda, sipendi hilo swali.
Na issue ya magari,
Ha?
Samahani. Mke Joseph anataka kupiga selfie naye hapa.
tunaona gari.
Mke wa Kusaga.
Nani?
Mke wa Joseph Kusaga.
Okay, a minute.
Issue ya magari, wewe sio mtu ambaye umeonyesha kwamba unapenda sana magari makali.
Sipendi magari kabisa.
Pendi kabisa.
Sipendi magari, sipendi simu. That's it.
Ni msanii Alikiba anakwambia yeye apende magari, apende simu, na hapa anaenda kupiga selfie na mke wa mkurugenzi wa Clouds Media Group, Mama Kusaga.